I think since time immemorial hicho ndo kitu ambacho polisi wamekuwa wakifanya. Polisi wamekuwa kila siku wakishtaki raia. Na unfortunately, iwapo inakuja upande wao, utapata they are quite diligent in the sense that wao wataweza kufanya chochote wanachoweza within their powers ku make sure that yule raia aliyewadhuru amepelekwa katika sheria na amepelekwa kotini, amekuwa charged.
Tena vibaya sana.
Tena vibaya sana. So na unfortunately polisi kukiwa na jambo kama hilo watataka sana kukuonesha that they will do proper investigation na watakupeleka kotini. So in so far as that is concerned, bila shaka, na iwapo watakushika, watakupeleka kotini within no time. But the only thing is that unfortunately iwapo inakuja upande wao, unapata kuna laxity, unapata kuna compromise, unapata kuna interference. So ingekuwa if only that ile zeal waliokuwa wanaweza kuifanya na investigation wakati ambapo mmoja wao yuko involved, wanaweza kufanya wakati ambapo mtu ambaye ameumizwa na polisi ameenda kuripoti, wanafanya as against police officers, I think tungekuwa na nchi nzuri zaidi.